Baada ya Naibu Rais William Ruto kudai kuwa shamba analoishi kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka lilikuwa la serikali, Kalonzo amemsuta vikali Ruto huku akitaka idara ya upelelezi ya DCI kumchunguza na kubaini ukweli wa maneno hayo. Aidha, Kalonzo ametishia kumpeleka mahakamani Ruto kama anavyoarifu Musa Sala.
Kama wewe umekuwa mjumbe, umekuwa kiongozi, ukawa naibu wa rais, ukawa waziri katika karibu wizara zote, alafu ile record uko naye ni moja peke yake, eti mahali unaishi ilikuwa ni shamba ya serikali, huna record ingine.
Ni madai ya Naibu Rais William Ruto wiki jana ambayo yameonekana kumkera sana kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Kalonzo akitupilia mbali madai hayo huku akiitaka idara ya upelelezi DCI na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kufanya uchunguzi zaidi.
The wild claims hold no water. The allegations are a cheap and a desperate attempt at character assassination. I have nothing to hide, and I today challenge the authorities to open an investigation into this matter. I am today presenting myself for a thorough investigation by the Directorate of Criminal Investigation as well as the Ethics and Anti-Corruption Commission.
Kalonzo pia akimtaka Ruto kujisalimisha kwa idara hizo kwa uchunguzi dhidi ya madai yanayomkumba.
I challenge DP Ruto alias Arap Mashamba, well known for his unbridled greed for both public and private land, to offer himself for investigation concerning the following scandals that are in the public domain.
Madai hayo dhidi ya Naibu Rais William Ruto yakiwa ni pamoja na unyakuzi wa shamba la makamu wa rais wa kwanza Joseph Murumbi, unyakuzi wa vipande vya ardhi vya shule ya msingi ya Lang'ata, hoteli ya Weston inayomilikiwa na Naibu Rais William Ruto na zaidi ya ekari 100 ya ardhi iliyokuwa ikimilikiwa na marehemu Adrian Muteshi. Kalonzo pia amemtaka Ruto kueleza kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 300 katika kampuni ya magari ya Makindu baada ya watu waliodai kutoka ofisi ya Ruto kuilaghai kampuni hiyo. Ruto pia ametakiwa kueleza alivyopata shamba lake katika kaunti ya Taita Taveta. Maswali ya kiini cha kifo cha afisa wa polisi Kipyegon Kenei, polisi aliyeuawa na watu wasiojulikana na ambaye alikuwa akifanya kazi katika ofisi yake Ruto, yaliibuka tena upya. Kalonzo akimtaka Naibu Rais William Ruto kueleza anachokifahamu kuhusiana na sakata ya silaha gushi.
I urge Arap Mashamba to stop being hypocritical and to take responsibility for his misdeeds which stink to the high heavens.
Aidha, Kalonzo amemshutumu Ruto kwa kueneza siasa za chuki.
It is so sad to know that DP Ruto has been fomenting bitter divisions and indeed a class war instead of preaching unity. People of DP Ruto's ilk must not be given the chance to wreak havoc through wolfishly deceitful manipulations. They must be stopped on their tracks.
Huku kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akitetea umiliki wa shamba lake la Yatta kufuatia madai ya Naibu Rais William Ruto kuwa shamba hilo lilikuwa la serikali. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa Naibu Rais William Ruto kubaini ukweli wa madai hayo. Musa Salah, TV47, Nairobi.